Naam, nilipowaona kwa mara ya kwanza wakifanya matendo ya kijeshi jeshi, nilijiuliza ni jeshi gani hili? Lakini jeshi lenyewe mbona ni la vijana wadogo na watoto? Na hata katika baadhi ya matukio yanayohusisha kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania, watoto na vijana hao wakakamavu hushiriki kuwapokea wageni maalum na kuongoza hadi eneo la tukio husika. Na sasa nafahamu, na ni vema pia na wewe ambayo ulikuwa hujui ukafahamu kuwa wanatokana na idara za huduma za watoto na vijana katika kanisa la Waadventista wa Sabato, wakitambulishwa kwa majina tofauti kulingana na umri wao.
Kanisa letu lina amini juu ya watoto. Kwa hivyo tuna vitengo vingi sana ambavyo vinamlenga huyu mtoto. Tuna idara ya huduma za watoto. Ni idara pana sana ya huduma za watoto ambayo inashughulika na malezi ya watoto, hali ya kiroho ya watoto, talanta za watoto na mambo mengi sana kuhusu watoto. Wana uniform yao. Lakini tunayo idara ya vijana, na idara hii ya vijana imegawanyika pia kwenye makundi madogo madogo. Wale wadogo kabisa miaka 4 mpaka 9 wanaitwa adventurers, wavumbuzi, na wao wana uniform yao na wana huo ukakamavu. Lakini tunao miaka 10 hadi 15 ndio Pathfinder hao sasa, na wao nao wana ukakamavu. Lakini 16 hapo mpaka 21 mabalozi, alafu 22 mpaka 30 vijana wakubwa. Lakini ugwaride ule ujeshijeshi uniform una historia nzuri, kwamba wao tunawatambulisha kama askari wa Yesu ambao wanapambana na adui, na adui huyu ni shetani. Kwa hivyo tunawafundisha kuwa na nidhamu, kusikiliza maelekezo ya wale waliowatangulia, kuvaa kwa heshima, kula vizuri, kulala kwa wakati, kuamka kwa wakati. Na kuna kipindi tunawapeleka kwenye makambi ya vijana mapolini. Hivi vitu vinawasaidia sana kujiandaa kwa maisha ya hapa duniani. Hakuna maisha yatakayowashinda, hakuna jaribu la shetani litakalowafanya waende huko, kwa sababu maisha ni magumu, maana wamejifunza kuishi kwa vingi na kwa vichache. Na psychology ya vijana imeonyesha wanayafurahia sana hayo, na hata ambao sio Waadventista wakiwaona wenzao katika hiyo hali wanavutiwa sana.
Lakini je, ukakamavu huu una mahusiano gani katika maisha ya kawaida yanayowaunganisha wazazi, watoto na jamii, lakini pia mahusiano na Mungu?
Moja ya vitu ambavyo vinatuuma ni kuachiwa vinoti vidogo vya vijana waliojinyonga kwa sababu wanasema maisha ni magumu, hatuwezi. Mawili yanafanyika. La kwanza, ukakamavu huu unawasaidia kujifunza kwamba hakuna gumu la kukufanya useme maisha yamekushinda. Hakuna gumu. Mbona tulienda tukaishi wiki nzima bila maji, bila choo, bila anasa? Kumbe maisha yanawezekana hata bila hizi anasa anasa. Pili, kumtegemea Mungu. Na watu wanaomtegemea Mungu huwa hawashindwi, huwa hawakatishwi tamaa na chochote. Kwa hivyo hili tunalolifanya, tunaandaa kizazi cha watu wenye ngozi ngumu ambao hakuna litakalowashinda, maana wana imani juu ya Mungu, lakini pia wamejifunza kuishi katika mazingira ya ugumu yoyote. Wengi tuliomba sana tupate watoto. Mungu alipotupa watoto, tukawaacha mikononi mwa mahouse girl, mikononi mwa shule, tukaacha kufanya wajibu wetu. Mimi nikumbushe tu wazazi kwamba tukifanya sehemu yetu, tutaandaa kizazi chenye mbaraka mkubwa. Na moja ya siri kubwa ni kuwafundisha watoto kumwogopa Mungu. Tuwafundishe watoto kumcha Mungu. Mpeleke mtoto kwenye nyumba za ibada ajifunze kicho Cha Mungu, tutakuwa na kizazi kizuri sana. Tufanye sehemu yetu, kanisa lifanye sehemu yake, shule ifanye sehemu yake, tutakuwa na watoto wema.